Keji hii unayoiona imetengenezwa na mafundi hodari kutoka Mkulima Smart wenye uwezo madhubuti kabisa kwa ajili ya ujenzi wa mabanda ya kuku, ujenzi wa keji za kuku kwa ajili ya kumwezesha mfugaji aweze kufuga kwa tija. Kuna faida ambazo mtu unaweza ukazipata moja kwa moja pale ambapo umejengewa keji kutoka Mkulima Smart Initiatives. Cha kwanza, mafundi watakuja kukutembelea shambani kwako, watakupa elimu namna gani utakavyotakiwa kufuga kwa tija ili uweze kupata faida kutokana na mradi wako. Faida kadhaa za keji ambazo unaweza ukazipata, cha kwanza, keji hurahisisha ukusanyaji wa mayai, husababisha mayai yatoke yakiwa mazuri bila kuonyesha nyufa. Kama ni ya kwenda kutotolesha kwenye mashine utaenda kutotolesha, kama ni ya kwenda kupeleka sokoni yataenda sokoni yakiwa mazuri kwa ajili ya ushindani wa kibiashara. Ndugu mtazamaji, keji hii unayoiona ina mfumo wa chakula. Ina mfumo wa chakula, kuku anafuata chakula ambayo bila kuonyesha pingamizi na wenzake anakula pia. Baada ya hapo ataenda kwenye nipples kwa ajili ya kunywa maji. Keji hii inasaidia moja kwa moja katika swala nzima la kupunguza au kuepukana kabisa na changamoto ya ueneaji wa magonjwa na kuwa na ugonjwa sugu wa mfumo wa upumuaji kama njia zingine za ufugaji zinavyosababisha. Kwa sababu kinyesi ndiyo miongoni mwa sababu kuu inayosababisha magonjwa ya kuku yaendelee kuwa ni changamoto kwa wafugaji. Magonjwa hayo ya kuku yanasababishwa na kinyesi kwa asilimia 85. Kwa maana kwamba keji hii ina uwezo wa kupeleka kinyesi sehemu inayotakiwa, pia unakitoa kinyesi kwenye tray na kwenda kukitupa nje kwa ajili ya shughuli zingine za ujasiriamali kama kuivundika na kuipeleka shambani kwa ajili ya kulimia mboga mboga. Kwa nini utumie keji kutoka Mkulima Smart Initiatives? Ukitaka keji kutoka Smart Initiatives utapata mlolongo mzuri, kwa sababu kuna mafundi hodari, mafundi wenye uzoefu wa muda mrefu na mafundi wenye kujali na kuthamini ufugaji na mfugaji nini anatakiwa kufanya. Kwa utafiti wa muda mfupi unaofanyika na uliokwisha kufanyika unaonyesha kwamba ukifuga kuku wako wawe wa mayai, wawe ni broilers au wawe ni kuku chotara, moja kwa moja inapelekea kuepukana na changamoto ya magonjwa ya CRD. Nikimaanisha kwamba ni chronic infection diseases, magonjwa sugu yenye kwenda kwenye mfumo wa hewa yanayosababishwa na kinyesi kugandamizwa katika eneo moja. Magonjwa haya yanaenda moja kwa moja kuathiri mfumo wa upumuaji, lakini ukitumia keji yetu hii unayoiona hapa nyuma ni keji nguli kabisa, keji ya kisasa ambayo inamrahisishia mfugaji kufuga. Anafuga kuku bila kuwepo na changamoto ya aina yoyote. Ukiwepo ugonjwa wa mafua utaepukana ukitumia keji hii, pamoja na ugonjwa wa coccidiosis, mharo mweupe, typhoid, kolera, kipindupindu cha kuku, zote hizo ni suluhu kama ukija kutumia keji zetu hizi. Hata ukiwa kama na vifaranga ambavyo vimepokea keji hizi, pia unaweza ukaziweka zikawa kama brooder kwa ajili ya kuepukana na ugonjwa wa kitovu, kwa sababu kuku anapototolewa huwa kitovu hakijakauka. Akienda kwenye malanda, akienda sehemu ambayo kidogo inakuwa na wasababishi wa vimelea, inakuwa ni changamoto. Utaanza kutumia dawa kwa siku ya kwanza hali ya kuwa kuku bado wadogo. Kwa maana hiyo basi tunakaribisha Mkulima Smart Initiatives.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.